Ni Mungu mtakatifu, ni Mungu wa kweli, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwaminifu. Hata kama wamepita wanadamu kwenye maisha yetu, hawajawa waaminifu. Inawezekana tuliwatizama katika macho ya kibinadamu tukawaona katika uaminifu, lakini walifika mahali wakateteleka katika uaminifu. Hao ni wanadamu. Ninachojua ya kwamba wewe ni mwaminifu. Tujapopita katika mabonde ya uvuli wa mauti, wewe ni Mungu mwaminifu. Uko pamoja nasi, hautatuacha, hautatupungukia. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu wa kweli, ni Mungu pamoja nasi, ni Mungu pamoja nasi. Tuko kwenye furaha, ni Mungu pamoja nasi. Tunapita kwenye dhiki, ni Mungu pamoja nasi. Ni Mungu wa nyakati zote. Kandorobosi ribo sekendo ribo saka, ni Mungu mwaminifu. Tunakuadhimisha, tunakutukuza, tunasema asante kwa neema ya kukujua wewe. Asante kutubarikia kuingia hekaluni jioni ya leo. Asante kwa ukuu wako, asante kwa neema yako. Pokea heshima na utukufu. Roho Mtakatifu, karibu, karibu useme nasi, karibu uongee nasi, karibu tuhudumie. Pita katika nafsi ya mmoja mmoja, ongea nasi, tupe kukufanyia ibada yenye maana mbele zako. Acha tunukize manukato kwenye kiti chako cha enzi kwa maombi yetu. Mungu utusaidie. Karibu Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Unaweza kukaa. Namshukuru Mungu tena kunibarikia kusimama mbele yako jioni na usiku huu wa leo. Ninaamini umekuwa na kipindi kizuri mchana kuomba kwa ajili ya mambo mengi mbalimbali ambayo kwa kweli moyo wako ungetamani Mungu aingilie kati. Amen. Amen. Na ninaamini umepata muda wa kuomba na ninaamini umefunga. Amen. Amen. Kwa hiyo siku ya leo tutaitumia kuomba zaidi. Naamini uko tayari, si ndio? Tutaitumia kuomba zaidi. Lakini nataka nilete neno la Mungu kwa kifupi mbele zako kutoka kwenye ile Waebrania ile sura ya 11 ule mstari wa kwanza mpaka wa 6 na hasa ule wa 6. Tutajifunza kutoka hapo kwa kifupi, halafu tutaingia kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo, yani ile imani, wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ya Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa ya kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije Akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa ya kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani, hebu mwambie jirani yako imani. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini. Lazima aamini. Lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Na hilo ndio neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kuanzia huku juu, anapoanza pale juu kabisa ile mstari wa kwanza, anasema imani ni kuwa na hakika, hakika, hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kitu kinachokusemesha sasa. Hakika ni kuwa. Amen. Amen. Sikiliza. Imani ni kuwa, ni kama unavyoniona nina tenzi mkononi. Nina uhakika nayo, si ndio mwana wa Mungu? Si unaniona? Nimeshika mkononi, ninayo. Amen. Sasa imani ni kitu ambacho kiko ndani, hakika. Imani ni tofauti na tumaini. Tumaini inazungumzia tarajio lililoko mbele. Imani inazungumzia uhakika wa kile ninachokitarajia. Oh haleluya. Oh haleluya. Ya kwamba kama kule mbele namtarajia kumlaki Yesu mawinguni, nina uhakika sasa hivi. Oh haleluya. Sauti yangu iko sawa? Imani ni kuwa na hakika, hakika. Mtu wa Mungu, mwambie jirani yako hakika. Lakini sasa Biblia inasema hivi, imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo hayo mambo siko nayo sasa hivi, ninayatarajia. Kuna mahali Mungu kaachilia picha ndani yangu, kuna mahali hapa ndani yapo, ndiyo hauyaoni sasa hivi, lakini nina uhakika ni ishu ya muda tu, lakini yatatokea. Nina uhakika. Tuna uhakika na Mungu anakuja kututwaa. Na ndiyo maana ile hakika ya kwamba Mungu anakuja, Yesu anarudi, na kwa sababu anarudi, vigezo vyake ni utakatifu. Kwa hiyo ninaishi sasa utakatifu nikiwa na hakika ya wapi ninakwenda. Imani ni kuwa na hakika. Kuna vitu vingi sana tunavitarajia. Amen. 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 Vingi tunavitarajia. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, kama ndani yako hauna uhakika navyo, hilo ni taraja tu. Taraja tu, yani tarajio. Lakini kama una uhakika, itashape tabia yako, itashape ongeaji yako, itashape mwendo wako, itashape matendo yako, Inabadilisha, inakata, inaondoa mpaka na marafiki wasiofaa. Kwa nini? Unajua ninakwenda wapi. Na sio tu kwamba unajua, una uhakika ya kwamba kuna siku tu Mungu atanitokelezea, kuna siku tu Mungu atakamilisha, kuna siku tu kuna kitu kitatokea. Kwa hiyo ile hakika ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema pale, baada ya kusema huu mstari wa kwanza, anasema maana kwa hiyo ile hakika wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani tufahamu ya kwamba uliumbwa kwa neno la Mungu, na hata vitu visivyoonekana. Sawa sawa na kitabu cha Mwanzo, Mungu alikuwa anaachilia tu neno, alikuwa anaachilia tu neno, alikuwa anaachilia tu neno, vitu vinatokea. Lakini kwa imani, hakika ya kile alichokuwa anatarajia, Habili aliachilia sadaka akijua kuna kitu ninatarajia. Kwa nani? Kwa Mungu wangu. Lakini kwa imani hiyo hiyo inamtaja Henoko ya kwamba aliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Alivyokuwa anaenenda, alipokuwa akisema hapana, alimaanisha hapana. Alipokuwa akisema ndio, alikuwa anasema ndio. Alipokuwa akisema ndio namfanyia Mungu kazi, anafanya sio watu wamuone, anafanya kwa sababu anampendeza Mungu. Hiyo ni imani. Ninakwambia imani ina hali fulani. Kuna watu watakupenda kwa sababu ya ile imani yako ndani. Sijui kama unanielewa. Oh, haleluya! Enoko anashuhudiwa ya kwamba alimpendeza Mungu. Ilifika sehemu ni kama vile mnasindikizana mahali, unamwambia basi nenda, anakusindikiza tena. Unafika basi ngoja na mimi nikusindikize. Yaani walikaa kwenye fellowship na Mungu kiasi kwamba Biblia ilifika sehemu inaandika Mungu akaamua kumchukua. Kwa nini? Alishuhudiwa anampendeza Mungu. Nisikilize, maisha ya kiimani haupambani kuwapendezesha watu, unapambana kumpendezesha Mungu, kwa sababu ukimpendezesha Mungu hawa wengine watafuata tu, kwa sababu kuna wengine wanatizama imani zetu, wanasubiri wakati mwingine tuvuke mahali fulani ndipo wafuate imani unayomwabudu Mungu unayemtumikia. Henoko akampendeza Mungu, lakini kwa imani Nuhu alijenga nini? Safina. Ndipo anapokuja sasa ule mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima, sio ukitaka, lazima. Naomba niongee polepole kwa upendo mwingi. Kila amwendeaye Mungu lazima, lazima. Mtu wa Mungu ni lazima, ni lazima. Unapomwendea Mungu lazima. Amen, lazima. Unapofunga na kuomba unataka kumtafuta Mungu, lazima uamini. Kila amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yuko. Hata kama mazingira yanasema Mungu wako hayupo, unazomewa, unasoma, nakwambia hivi, amini ya kwamba Mungu wangu yupo. Lazima, lazima uamini. Nisikilize, ukikaa kuomba, inawezekana ukawa na picha nyingi sana zinakuja ndani ya kichwa chako, ndani ya mawazo yako. Inawezekana pia zikawa zinapishana tu shida mbalimbali kwenye kichwa, si ndio? Zile dakika 5 za mwanzo zile, Pishana tu. Inawezekana hapa huwa hamkutani na hivyo vitu. Vinapishana tu. Linakuja lile pito lile, anakuja na yule aliyekuumizaga, yule unamjua, anakuja na yule, vinapishana tu, vinapishana, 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 vinapishana. Lakini nataka nikwambie hivi, wazo lina uhuru wa kuingia, lakini mwenye kuliruhusu kulitafakari ni wewe. Ngoja nirudie. Ulivyoumbwa ulivyo, hauwezi ukatafakari vitu viwili kwa wakati mmoja. Lazima visubiriane. Na mwenye kuvipa nafasi kwamba anza kutafakariwa wazo ni wewe. Kwa hiyo una nafasi kabisa ya kitu kikija kibaya ya kukikataa na kusema Mungu wangu hakubaliani na hilo wazo. Kwa hiyo nina opt kuchukua neno la Mungu na kusema kama ni mtu amekuumiza, na kusema nasamehe. Kwa ajili ya maisha yangu nasamehe. Kwa ajili ya utakatifu wangu wa kumsubiri Mungu nasamehe, naachilia. Inawezekana kabisa kuna vitu vinakuja, lakini ni wewe mwenye kuchukua wazo na kulitafakari. Sasa kile unachotafakari ndicho kinachokutengenezea imani. Ngoja nirudi kwa wasomaji wa Biblia. Joshua 1:8 inasemaje? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari mchana, upate kutenda, upate kutenda, upate kutenda, upate kutenda. Wafilipi 4:8 inasema hivi, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye nia njema, yatafakarini hayo. Kwa hiyo Wafilipi anatuinsist hivi, acha kutafakari vitu vibaya, vitakuharibu imani. Ngoja nirudie hivi kwamba yeyote ya staha, yoyote yenye kupendeza. Unajua, nisikilize mtu wa Mungu, shetani ana mbinu nyingi sana kutaka kudhoofisha imani yako. Biblia imesema hivi, unapomwendea Mungu lazima uamini, lazima, lazima, si ndio? Lakini imani kujengeka ndani inategemea neno la Mungu, sawa sawa na ile Warumi 10:14. Yaani imani huku ndani lazima kuna neno umelipokea. Sasa mwenye kufungulia wazo ya kwamba nianze kutafakari kwa ajili ya kuimarisha imani yangu ni wewe. Sijui kama unanielewa. Maana yake ni hii, uimara wa imani ulionayo inategemea neno la Mungu lililoko ndani yako, na inategemea nini unatafakari. Jioni ya leo, amua, azimia kutoka kwenye vilindi vya moyo wako ya kwamba kila ninapokaa nitatafuta mstari wa moyo, nitatafuta mstari huo, nitautafakari. Kwa nini? Kwa sababu kila amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Lazima aamini. Mtu mmoja sikupendaga sana mtizamo aliokuwa nao, na inawezekana watu wa Mungu wengi wanao. Akaanza kusema hivi, unajua, sikiliza nikwambie, ameshika maiki kama mimi hivi, si uamini tu, ni bora uamini Mungu yupo, alafu hata ukifika kule mbinguni, hata kama upo utakuwa, hata kama hayupo utakuwa hujapoteza kitu, kuliko usiamini alafu ukamkuta. Sijui kama umenielewa. Unajua ile ni sentensi ya mtu ambaye haamini Mungu yupo, ila analazimisha akili kuamini Mungu yupo. Unajua ni nini ninachotaka kusema kwako? Maisha yako yajae kumwamini Mungu katika kila mazingira unayokutana nayo, ya kwamba Mungu yupo. Haleluya!
Mstari wa 6, na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya. Huwapa thawabu, huwapa thawabu wale wamtafutao. Mimi sijui kwa upande wako, lakini kuna vitu vingi sana Mungu anatubarikia wala hata hatujawahi kuviomba kutoka kwenye vinywa vyetu. Vingi sana. Vingi sana. Sasa hivyo tu itoshe kutafakari ya kwamba Mungu yupo. Hata kama hajajibu hiki ninachokiomba, ninaamini ya kwamba kwa majira na nyakati zake atanipa. Kwa hiyo nitajifunza kumngoja Bwana kwa subira. Nitajifunza kuomba bila kuchoka. Nitajifunza kumtumaini Bwana bila kunyamaza. Nitajifunza kukiri na kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia inakopita siku za leo, imani inayotikiswa duniani kote kwa maisha tulio nayo sasa hivi duniani ni Ukristo. Sijui kama unaelewa. Ni Ukristo. Ni kama tu vile wanatafuta kila kona ya kujustify sheria zisimamishe makanisa tusiombe. Lakini haijalishi tuko chini baharini au tuko juu au mahali kokote tuliko, tutaendelea kupaza sauti kwa Mungu wetu aliye hai, na yeye sio kiziwi, atatusikia kwa sababu tunaamini ya kwamba Mungu yupo. Amen. Amen. Imani yako tunakopita au tunakoelekea, imarisha msuli wako wa imani, imarisha mahusiano yako na Mungu. Kama Mungu aliwahi kushikwa kanzu na wale tunaowasoma kwenye Biblia, wanawake, wamama mbalimbali, hata yule mama aliyekuwa akitokwa na damu alienda akashika kanzu. Na wewe shika kanzu ya Yesu bila kuachilia. Haijalishi unatikiswa, unashikilia, sema nimeshika hapa na sichomoki. Na unajua maisha ya kiimani, wakati mwingine tafuta nafasi, kaa peke yako. Hata kama umeolewa, hata kama umeoa, tafuta wakati, kaa peke yako, sema kwa sauti vile unavyovitarajia, vile unavyotaka vije, vile ambavyo unaviona mbele, sema kwa sauti. Kwa nini? Kuna nguvu katika kukiri, kuna nguvu katika kunena, kuna nguvu katika kuitengeneza pia nafsi yako kwa neno unalotamka. Na jioni ya leo nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, acha kwenda kwenye imani ya mazoea. Acha kwenda kwenye imani ya mazoea. Kuna mahali utaguswa, utaguswa kama wewe binafsi. Lakini amini Mungu wako aliye hai, hatakuacha. Hata kama kumekuwa giza totoro la namna gani, amini Mungu unayemwamini, amini Mungu katika Yesu Kristo, hatakuacha. Hakuna kinachoendelea ndani yangu, juu yako, juu yangu ambacho mbingu haijui. Kila kitu inajua. Ni wajibu wako kuamini na kudumu kumtafuta Bwana. Kwa nini? Amesema katika neno lake, huwapa thawabu wale wamtafutao. Wale wamtafutao. Amua kumtafuta Mungu. Amen. Maisha yako yajae kumtafuta Mungu. Na amini. Nisikilize. Nilienda kuomba mahali fulani. Mpendwa wangu mmoja alikuwa anaumwa. Ameumwa sana, ameumwa sana. Kitu cha mtikisiko ambacho kiliumiza mioyo yetu. Na alikuwa ni mtu ambaye anampenda Mungu na bado anampenda Mungu. Mtu ambaye alikuwa anajitoa Sana pia kwa ajili ya kitu cha Mungu. Kafika kwake, alitikiswa, wakaja watu wale wakina Sofari wa kwenye kitabu cha Ayubu. Usifikiri walishaga kufa wakaishia wale, wapo watu. Wakaja watu ambao pia wameokoka. Mimi nawajua kama wameokoka na naamini kwamba wameokoka, lakini walivyofika walimsemesha juu ya imani yake. Sio vitu vya kuinua imani yake, vitu vya kukandamiza imani yake. Moja ya kitu walichomwambia, hujui kuomba, hujui kuomba. Kingine kamwambia huna imani, na wakamwambia utateseka sana. Mimi nikawa nimeenda kuhubiri kanisa moja jirani na kwake. Nimetoka kwenye lile kanisa, si unatujua watumishi. Nikasema ngoja nipite kwa mpendwa, huwa yuko maeneo ya hapa, napajua nyumbani kwao. Nikaenda. Nilipofika nikaanza, mimi nimekuja kuomba tu hapa, nimekuja kuomba. Alafu nikaanza kumwambia, sikia mzee, Mungu anakupenda. Sisi wakina mama, katoto kakiwa kadogo, kakiwa kanisa, ma ma ma, yani utamsikia mama, hebu mleteni maji ya kunywa, huyu ana kiu cha maji ya kunywa. Kakiletewa katoto maji kanakunywa, lakini wala katoto hakajui hata kutamka, kanasema tu ma, ma. Si ndio akina mama? Si ndio? Na kweli kanakunywa ti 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 ti. Nikamwambia sikiliza, hata kama unaweza kutamka maneno mawili kwa Mungu wako, ukawa unarudia tu Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, hicho hicho Mungu anaangalia moyo, anauangalia moyo, unamtafuta, na kama unamtafuta huwapa thawabu. Nikasikia mtu analia, ni baba mtu mzima, ni sawa na baba yangu. Watu wametoka kumwambia ya kwamba mimi nakuja, namwambia hivyo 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 hivyo. Nikamwambia tupo makamanda, tutakuinua. Ninachojua kufa ufi, na kuzimu ajue haufi, na utaishi, utayasimulia matendo makuu ya Bwana. Akainuka, nikamwambia simama kwa imani. Tukaanza nimemwona. Si unajua ule ushali ushali na shetani, ushali ushali na shetani, sio ushali na watu, ushali na shetani. Tuko tunayo sasa, hawezi. Nikamwambia kama unasikia mwili uwezi, kaa, acha sisi tupige hilo nani, hilo gwaride. Tukapiga, tukaanza kuomba. Nikamwambia mimi hata kama utakuwa unarudia tu maneno Mungu nisaidie, haukai kwenye hichi kiti. Aishivyo Mungu, sadaka ulizowahi kutoa, ulivyowahi kumtumikia Mungu, hizo hizo zikuchomoe hapo, zipige kelele, zifanye manukato kwenye kiti cha Mungu. Nyanyuka. Leo tunavyoongea, yupo anadunda, anamtukuza Bwana. Nisikilize, hata kama unarudia maneno yale yale, huwapa thawabu wale wamtafutao. Mtu asikuhukumu kwamba hujui kuomba. Wote tulijifunza, tulifundishwa na Roho Mtakatifu, tulifundishwa tukakubali kufundishika. Hivyo hivyo mdogo mdogo, anaangalia moyo, anauangalia moyo. Nisikilize, anaangalia moyo wako. Usijihukumu juu ya jinsi ulivyo. Ulishatengeneza na Yesu, wewe ni mtakatifu. Kama mwaka jana, mwaka juzi ulikuwa wapi? Sikiliza, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mtu asikuhukumu juu ya jana yako. Mwambie hiyo ni photocopy, original iko msalabani, imeishafuta. Unajua mimi nilikuwa mdhambi. Ndio ulikuwa, lakini hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Tunakwenda na katika hilo andiko tunashinda tena na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Natamani tuombe. Mungu ainue imani yako. Mungu ainue imani yako. Tamani umwambie Mungu juu ya maisha yako ya kiimani. Hata kama unaomba kama ndio mtoto anaanza kutembea, hivyo hivyo twende. Utafanya hivi, baadaye utaanza. Baadaye, hivyo hivyo twende. Amen. Amen. Yaani ifike sehemu ambie mtu, mimi na Yesu. Na ninamaanisha sina wokovu feki, mimi na Yesu. Kwa hiyo ukinavyonitizama usinitizame ya jana, nitizame sasa hivi. Tena sio leo, nitizame sasa hivi. Kwa sababu Yesu wangu akija anaondoka na mimi jinsi nilivyo sasa hivi. Sasa hivi, sasa hivi, jinsi nilivyo sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Dumu mahali hapo. Shikilia mahali hapo. Jitunze mahali hapo. Hakuna aliyemkimbilia Yesu akaibika. Hakuna aliyemkimbilia Yesu akaibika. It's a matter of time. Kuna vingine vinaumiza. Vipi muda? Vipi muda? Mungu ameamini unao msuli. You can. Usiseme siwezi, unaweza. Unaweza. Na ndio maana kimekuja kwako. Mtu asikuhukumu juu ya kile unachopitia. Hawajui. Hawajui maana yake. Unakumbuka Yesu alipokuwa amebeba msalaba, anakwenda msalabani nao? Unakumbuka? Walimzomea. Kuna wengine walifika sehemu akasema aliokoa wengine na afanyaje? Aliponya wengine, mbona yeye hivi? Hawajui alichokuwa anakabili. Alikuwa anaenda kulipa. Mimi na wewe tuwe salama. Tuko salama kwa sababu Yesu amelipa. Tuko salama kwa sababu Yesu amelipa. Uthamani ulio nao ulimgharimu Yesu kufa. Oh, nikifika hapo mtu asihukumu maisha yangu. Ninajua thamani ilimgharimu Yesu kufa niwe nilivyo. Mtu asikuhukumu, mtu asikubeze, mtu asikudhalau, mtu asitafasiri yale unayopitia kwamba Yesu amekuacha. Kuna kitu anafanya ambacho macho yao ya nyama hayaoni, lakini mbingu inajua inafanya nini na wewe. Kandarabashi shakarai, mbingu inaamini ya kwamba unaweza. Paulo anaandika ya kwamba alichukua zile dhambi kwa mkongo akazigongomelea wakati Yesu anaenda msalabani. Ulikuwa wakati wa machozi, ulikuwa wakati wa maumivu, ulikuwa ni wakati hautamkiki. Wanajua wamemaliza Yesu, wanajua wamemaliza, kumbe hawajui akifa mpaka na wao anawanunua. Oh, sijui unaelewa nini ya kile unachopitia. Watu hawaelewi, hawaelewi, hawaelewi. Haukuja duniani kukaa kama spare tire. Haukuja duniani kwamba ukae kama reserve. Unalo kusudi la Mungu. Unalo kusudi la Mungu. Na kusudi ndilo linalotupitisha mahali tunakopita. Kwa hiyo chukua mfano halisi wa Yesu. Anakabili msalaba. Wanachokitafasiri, watu wanaweza wakatafasiri ubaya wa kile unachopitia.
Yesu, sembuse mimi na wewe. Mtu asitafasiri kulia kwako kwamba umechoka, umekata tamaa. Bado liko tumaini katika Kristo Yesu ya kwamba sitakaa hapa chini, nitanyanyuka tena. Imarisha imani yako. Na Mungu amenituma nikwambie jioni ya leo, anayo kazi maalum na wewe. Usife moyo, usiachie kamba, usikae chini. Hata kama moyo umejaa machozi, moyo unavuja damu, mwambie kwako Bwana, mbele ninaendelea, mbele ninaendelea. E Mungu usikie, mbele ninaendelea. E Mungu usikie, mbele ninaendelea. Mwambie Yesu, sikuaibishi na wewe usiniache, lakini mbele ninaendelea. Wanaokusudia uachie kusudi la Mungu, uachie kufanya kazi ya Mungu, watangazie hadharani ya kwamba hauachi kazi ya Mungu, mbele ninaendelea. Mungu anakupenda, ana misheni na wewe. Usijione huruma, usijione huruma, usijione huruma. Nyanyuka kwa miguu yako. Tuimbe hiyo chorus.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili.
Tafakari tu juu ya maisha yako. Anatengeneza njia.
Mimi najua, najua Bwana
Anatengeneza njia,
anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
mimi najua
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
mimi najua
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili yangu. Twende mbele za Mungu,
oh, najua
twende mbele za Mungu. Tamani uombe, uombe juu ya maisha yako. Wanafunzi wakafika sehemu, kamwambia Yesu, tufundishe na sisi kusali. Na kuna mahali wakasema tuongezewe imani. Natamani utafakari juu ya maisha yako na mahali ulipo, na mahali ulipo, kwa sababu kama uko sawa, we mwenyewe utaona uko sawa, lakini kama ndani unasikia kupwaya, ina maana kuna mahali Yesu anakutarajia kwa jinsi alivyotembea na wewe, anakutarajia uwe mahali fulani. Ni wakati wa kutafakari we mwenyewe, nikoje? Hebu mwambie Mungu, tuchukue hizi dakika chache kuomba kwa ajili ya maisha yetu binafsi.
Mungu atuimarishe. Mungu atusaidie kusoma neno, kutafakari neno. Mungu aache imani zetu ziwe thabiti kwa nguvu zake. Haijalishi tuko wapi, twende mbele za Mungu. Fungua tu kinywa chako uombe. Wewe ndio unayejua mazingira ya moyo wako. Wewe ndio unajua mahali ulipo. Na kuna mara nyingi Mungu anakusemesha vitu, lakini umekuwa muoga. Unaona kama vile utumishi wa namna hii ni wa watu fulani, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Lakini Mungu unasikia akikusukuma ndani ya kwamba mwanangu, ninakutarajia uwe mahali hapa sasa hivi, nakutarajia uwe hapa, lakini kwa namna ambavyo umekuwa ukijichukulia kwa kukimbia, kwa kuogopa kwenda mbele kiimani, hauko mahali ambapo Mungu anakutarajia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu pamoja nasi, Mungu uliye hai, unatujua e Bwana, unajua kila mmoja wetu, hakuna ambaye anaweza akajificha mbele zako Jehova. Tunasogea mbele ya kiti chako cha enzi. Ninaomba toba. Yamkini kuna mahali ambako tumetembea sivyo ulivyotukusudia. Wakati mwingine uoga umepita, wakati mwingine uzembe umetajwa kwenye maisha yetu. Yesu, tunasogea mbele ya kiti chako cha rehema, ya kwamba katikati ya ghadhabu Jehova, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, tusamehe tu e Bwana, katika jina la Yesu. Rikandiribosi randerebesika rokondi rika rabashika rende rikando rikande ribasaka kenderebesiko. Rehemu tu e Bwana, ni maisha yetu mbele zako Bwana. Tunakuja mbele zako, tunapomoka mbele zako, turehemu e Bwana, ukatustahilishe machoni pako Mungu. Kerebosi rindo kikiki endiribosi keriebosi riko koriebosi riko koriebosi. Rehemu tu e Bwana, rehemu tu e Bwana, rehemu tu e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako e Bwana. Tusamehe. Kuna mahali umetutuma na kututuma mahali mbalimbali, wakati mwingine tumeogopa, tumeogopa. Turehemu tu e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yawe. Baba, tunainuka tena mbele zako, ututume tena, ututume tena Bwana, mara hii tena Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Oh, tunaomba tena kibali mbele zako ya kwamba tuinuke tena, tuimarishe katika imani zetu tena kwa viwango vyako tena Mungu wetu, katika jina la Yesu. Shandiriabosi, rabasi, rabasi, rakondi, roposhika, katika jina la Yesu. Tupe nafasi tena nyingine, tupe tena nafasi Yesu ya kukuzalia matunda, ya kutuimarisha tena kiimani. Tupe nafasi nyingine tena Baba, tupe nafasi tena. Randiria makoko.
Najua umejaa rehema na rehema nyingi. Watoto wako tumekuwa na siku nzima ya kukulilia juu ya mahitaji mbalimbali. Kumbuka mama yule, kumbuka baba yule, kumbuka kijana yule. Rapashikikiriabasi, rikanderebeshikokoriabasi, rabashikikiriabasi, katika jina la Yesu. Kuna wanaolia juu ya watoto wao, kuna wanaolia juu ya uzima na afya njema, kuna wanaolia na kuinuliwa tena kutoka katika nafasi ambayo wako, kuna wanaolia juu ya kazi zao, kuna wanaolia juu ya biashara zao. Yesu, kumbuka, rehemu tena, rehemu tena, wape nafasi nyingine tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Na kwenda kinyume na kila mafuatilio ya kipepo dhidi yao, na kwenda kinyume na kila adha na mateso na udhaifu wa aina mbalimbali. Sikia adui, huna nafasi dhidi ya watu wa Mungu hawa, achia kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako uombe. Fungua kinywa chako uombe. Randoroboshikikiria rakokoriabashika randereboshekekeriabasa randarabashikikiriabasa, kwa jina la Yesu Kristo. Inuka tena, inua maisha yao ya ndani, inua maisha yao, utu wao wa ndani, moyo wa kukupenda wewe, moyo wa kukutafuta wewe, tena kukutafuta kwa bidii, moyo wa kutafuta uso wako, moyo wa kukutaka wewe Bwana na nguvu zako, ukazaliwe ndani yao, wakaenende kama inavyostahili wito na wajibu uliowaitia, tena wakikupendeza kila mmoja, katika jina la Yesu. Sikia adui, kila mahali ulikotengeneza udhaifu, achia, achia, achia. Hata kule wagonjwa walioko mahospitalini, wagonjwa mbalimbali, magonjwa yoyote yale, tunakuja na damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo tunahukumu kila magonjwa, achia kwa jina la Yesu. Ninaachilia uzima na afya njema, uzima na afya njema, uzima na afya njema. Hizo pingili katika huo mgongo, huo mguu, uzima na afya njema, huo moyo, uzima na afya njema, uzima na afya njema, uzima na afya njema, kwa jina la Yesu. Miguu, miguu, achia, toeka maumivu, toeka udhaifu, toeka kwa jina la Yesu. Ninaachilia uzima na afya njema. Asante Yesu, asante Mungu mkuu, tunalitukuza jina lako. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Nyanyua mikono yako juu, shukuru Mungu. Amini tu, amini tu, shukuru Mungu juu ya lile ambalo umekuwa ukiomba mchana kutwa. Shukuru Mungu ametenda, shukuru Mungu ametenda. Nami ni maombi yangu katika jina la Yesu, mwezi huu wa 9 usiishe kabla hujaja mbele madhabahuni kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Hautakuwa mateka tena, hautakuwa mateka tena, hautakuwa mateka tena kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Bwana. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako Mungu wetu.
Asante kwa wema wako. Acha mioyo yetu ibubujike mbele za uso wako. Rikandolobosi indiriabosi kayanda rababababashika rikandi yabasika rikakariabasi rikandi yabasika rika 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 shikandas.
Asante, asante kuwainua Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wa mbinguni, tunakurudia shukrani, tunakurudia shukrani
Ni wewe Mungu, ni wewe Mungu. Maisha yetu ni wewe. Hatutanaswa na adui mahali popote. Hatutakuwa wahanga wa mazingira yoyote ya kipepo katika jina la Yesu. Hatutanaswa mahali kokote. Randorobokikiria mashaka, randorobokikiria mashaka kwa jina la Yesu.
Wetu
Asante Yesu.
la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe tu Bwana,
Shukuru tu Mungu.
wewe tu
Shukuru Mungu kwa imani.
kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, damu ya ukombozi, damu ya Yesu,
Shukuru Mungu kwa imani.
wewe Bwana.
Mungu akaachilie machozi ya shukurani. Mungu akaachilie furaha ndani yako. Mungu akaachilie msuli wa imani. Mungu akaachilie viwango vingine tena kwa jina la Yesu.
Wetu na msaada wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mungu, umetutendea makuu Bwana, umetutendea makuu Mfalme wa falme, umetupa uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Rehema na neema yako yatosha, e Bwana wa uweza na mamlaka, Yesu Kristo aliye wewe tu Bwana wa uweza na mamlaka, katika
Tunakutukuza Yawe. Hatutanaswa mahali kokote. Nami ni maombi yangu Baba, katika jina la Yesu,
Mfalme wa uweza, ni wewe tu Mungu mtakatifu.
kila anayetusikia kwa mtandao na tuliopo hapa, hakuna wa kwenda jehanamu. Uishivyo Mungu wetu uliye hai, hatukuzaliwa kwenda jehanamu, wala watoto wetu hawatakwenda jehanamu, wala ndani ya familia zetu hawatakwenda jehanamu, bali neema ya wokovu itazuka ndani yao na wataishi maisha ya utakatifu na kukulaki mawinguni. Kanderebesaka. My Lord, my God. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Asante